Sikia sauti. Mheshimiwa anaongea na kiti.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na mchango wako.
Na naendelea. Mheshimiwa Mwambe, na kuheshimu sana, usiingie kwenye kumi na mimi unipige swaga bwana. Tulikupa nafasi na ulifeli. Ndio maana huko backbench tena nyuma yangu nipige taarifa uone. Mheshimiwa Spika, tusiwasikilize watu wa ovyo. Hii nchi ni yetu wote. Tunajenga meli Mwanza ya mabehewa kwenda Uganda. Tunatengeneza reli kwenda Kongo. Halafu unakuwa na watu kama Mwambe huyu. Simama huyu. Wewe mchakato tulikupa nafasi kutoka EPZ. Mimi mwenyewe umenifelisha. Tumechelewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kila mtu ana uwezo wake humu ndani. Kuna mtu ana uwezo wa akili na mtu mwingine ana uwezo kama wa kwangu. Mimi najivuna. Kwa sababu gani mheshimiwa? Sina shule lakini mimi ni Msukuma, najisimamia mwenyewe. Hatuwezi kutembeza imprest bungeni humu. Tusitembezewe mawazo ya watu wachache kuja kununua bunge. Pinga haya, tumsimamisha anayepinga hapa atueleze. Mheshimiwa Spika, Watanzania wanajua tunatoka sasa reli ya Ngongongo tunaenda Mshare. Halafu una watu 900, 1,200 bandarini wenye mawazo potofu kama kina Mwambe. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, huyu ni mbunge mwenzangu, usijichanganye kunipiga swaga kwa sababu nimemsikia amesema wewe na wewe ni mpingaji.
Mheshimiwa Msukuma.
Hainisaidii.